Ajali ambayo imeacha simanzi na majonzi kwa wakazi wa mji wa Bunda, ikihusisha lori la mawe ambalo limevamia eneo la gereji na kusababisha vifo kwa baadhi ya wananchi ambao walikuwa katika eneo hili. ITV imefika hapa na kuzungumza na baadhi ya wananchi ambapo wanaelezea namna tukio hili lilivyotokea.
Kama dakika 5 hivi nikashangaa ananipiga kofi, hebu angalia juu. Ina maana alikuwa ananishtua kwamba nikimbie. Kuja kutamaki nikaona gari imerenga inakuja hapo ofisini kwangu, ikabidi nikimbie, kuna dogo nije nimshtue. Ndio yule brother akanishika mkono nisije huku. So kama dakika moja nikaona vumbi tu. Gari ikawa imeingia ndani kama unavyoona ndugu yangu. Ila kwa huku kwenye hiyo ofisi ya jirani yangu kuna brother mmoja anaitwa Isa, ndo alikuwa ndani, kuna mteja alikuwa anamhudumia. So ndo ilimkuta ndani humo.
Mimi nimepigwa tu simu, kuna tukio limetokea hapa. Kwa hiyo mimi nikawahi kuja, nimefika hapa nimekuta ni watu wamejaa, sikuweza hata kuona chochote. Yaani sina namna. Alikuwepo kijana wangu, alikuwa na kibanda hapa na wapangaji wengine.
Mimi kwa kile nilichokiona, nimeona gari yani ni kama mshale imefyatuka ikitokea huko maeneo ya yani tuseme huo mwambao wa kutoka Jarufu huko. Ghafla tu tukaona yani ghafla tu gari kapita. Sisi moja kwa moja nilichokiona mimi nikaona tayari imeshaingia ndani ya nyumba. Kufika sisi ndio tumekuwa watu wa kwanza kufika, tukashirikiana na wananchi moja kwa moja tukaanza kutoa vitu ndani. Kiujumla nina huzuni sana.
Ushauri wangu kwa jeshi la polisi, wawe makini sana uchunguzi wa vyombo hivi vya kubeba mawe na mchanga. Hivyo vyombo vingi ni vibovu, vingi ni vibovu, ndio maana asilimia kubwa naambiwa vimeferi breki. Swala hili, hii gari imeferi breki kutokea kule juu kabisa shule Olympio mpaka huko kuja kuua watu na kufanya maafa kama haya. Ushauri wangu wa jeshi la polisi, waache tu kukagua mabasi na private car, wakague na magari yanayobeba michanga na hizi gari zinazobeba mawe.
Mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Bunda, Daktari Yusufu Wambura, amethibitisha tukio hili huku baadhi ya majeruhi wakizungumzia tukio hili lilivyotokea.
Nilichokiona cha mwisho kabisa, nimeona tu mzee mmoja anapiga kelele, kuna kazi niliyokuwa naifanya naimalizia. Kugeuka kuangalia, nimeona tu gari inapita na taa ikapaa. Yaani mimi hapa nimeona kama imepita juu yangu. Basi ndo nikaja kuamkia huku DDH.
Tulikuwa sasa tuna jumla ya watu 11, ambao 11 hawa majeruhi walikuwa ni watu 7, lakini vifo tulipata watu 4. Na hawa majeruhi, mmoja alikuwa ana hali mbaya sana, alikuwa amevunjika mbavu pande zote za kulia na kushoto, na huyu tumempeleka hospitali ya kanda ya Bugando. Lakini majeruhi wawili walikuwa wao hali zao hazikuwa mbaya sana, wametibiwa na wameweza kuruhusiwa. Kwa hiyo odini tumebaki na majeruhi 4. Kwa hawa waliobaki hapa hali zao ni wawili sio mzuri sana, kwa sababu mmoja tumesuspect kwamba anaweza akawa amepasuka wengu sprain. Lakini wanajiandaa madaktari kuingia naye chumba cha theater ili waweze kumfanyia operation tuweze kumuokoa. Lakini mmoja alikuwa ameumia sana, tumeweza kukata mguu wake, ulikuwa umekatika mguu, kwa hiyo tukafanya amputation, na yeye yuko odini bado amelala kwenye dawa za usingizi, tunaamini anaendelea vizuri. Marehemu wamepata umauti kwa kubanwa na gari. Mmoja alikuwa ni dereva, maana ile gari ilienda ikabamiza kwenye vibanda, kwa hiyo ikawakusanya kwenye vibanda. Lakini tukumbuke na ile gari ilikuwa imepakia mawe. Kwa hiyo yale mawe ndio yamewajeruhi na yakawabonda, kwa hiyo wakapata umauti. Kwa hiyo wote ambao wamefariki wametoka kwenye ajali pale pale, na wengine walikuwa wamelaliwa na gari ile.
Kamanda wa kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Mara, Augustine Magere, anathibitisha tukio hili na hapa anazungumza na waandishi wa habari.
Na kuhusu chanzo cha ajali bado ni mapema kusema, tunaachia vyombo vingine vitaweza kuchunguza. Na wito wangu tu kwa wananchi, wakati inapotokea ajali ya aina hiyo ama ikiwa ni maokozi, huwa tushauri wananchi wote kukimbilia katika eneo moja, kwa sababu kunaweza kuwa ni madhara. Kwa hiyo tunahitaji watu wachache wawepo katika eneo hilo la uokoaji.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili ambapo tukio hili la kusikitisha limetokea katika mji huu wa Bunda mkoani Mara. Jina langu ni Jacqueline Masinde, ITV.